Hello madam, habari?
Salama, karibu.
Salama madam, naendeleaje?
Tuko salama.
Miezi 6 ikaisha.
Nani huyo?
Nakwambia miezi 6 ikaisha. Dada ni Wadada Center hapa madam, unaongea na Akila. Nikajua una hii namba.
Ah,
Wadada Center, mnaendeleaje na dada?
Tunaendelea vizuri sana.
Okay, hamna changamoto yoyote.
Na yaani za kawaida, sisi wote ni binadamu, tuna mapungufu. Lakini mambo ni matatizo mabaya.
Sawa. Okay, kwenye utendaji kazi wa dada kuna vitu vinne ambavyo tunavifanyia follow up anapokuwa kazini. Cha kwanza ni malezi ya watoto. Kwenye malezi ya watoto unamuonaje?
Yuko vizuri sana tu.
Okay. Kwa hiyo kwenye max kama ni 1 to 10, scale ya 1 to 10 unampa ngapi?
Ah, kwa kweli anajitahidi. Sijaona changamoto, tuseme 10.
10.
Mi sijaona changamoto kwa watoto, hapana.
Okay. Kwenye usafi?
Anajitahidi.
Hapo unampa ngapi?
8.
8 out of 10. Kwa hizo mbili aboreshe nini?
Kuboresha, yaani niseme nini? Mila na wewe sasa unatapika nini? Umekula mboga. Ah, yani tuseme, yani unajua kwa nini cha kuboresha na kinachombana labda unajua kama anafanya vizuri kwa watoto. Obviously mimi ni mama najua. Kwa hiyo huku kwingine lazima, yani kuna kazi zile zitamzidi. Unaelewa? Ndio maana huku teni. Yani sio kwamba anashindwa, no. Kwa sababu huyu ni mtu mmoja. Kwa hiyo kama kwa watoto wanafanya vizuri, obvious kuna sehemu atazidiwa.
Kuna sehemu ya of course you will have to compromise kwenye baadhi ya vitu.
Sio kwa sababu anashindwa, hashindwi. Ila anazidiwa. Kwa hiyo kibinadamu it's okay. Kwa sababu huwezi ukafanya kote 100 100, ni uongo.
Eh, ni kweli.
Hiyo ndio sababu. Mila.
Sawa. Mapishi
Kawaida.
Ambayo hiyo ni ngapi? Hiyo hiyo 1 to 10.
8. Ah, sio nini? Pole.
Kwenye mapishi unadhani tukiongea naye labda tumwambie aboreshe nini? Au ni the same situation tu kama
Anapika tunavyotaka, anajitahidi.
Okay.
Hivyo hivyo.
Sawa. Na kwenye nidhamu yake?
Ah, nidhamu ndio anajitahidi. Yaani ni mwelewa. Mara ya kwanza ile wakati anapika labda ndio tulikuwa ndio, lakini alipojua sisi na nani na tulipofahamiana, yaani maisha, yaani ameenda vile. Yaani namshukuru Mungu kwa kweli.
Okay. Kwa hiyo nidhamu ni 10 over 10 au 9? Abe?
Abe, unasema?
Nakwambia kwa hiyo nidhamu ni ngapi?
Abe?
Nidhamu unampa ngapi?
Sisikii, nakusikia kwamba
Ah, nakwambia kwenye nidhamu, kwa hiyo kama ni ile ile scale ya 1 to 10 anapewa ngapi?
Ah, kwa kweli mimi kwangu naona 10 kwa sababu tunasikilizana, nikisema ananielewa, anuni, yani hapana kwa kweli.
Okay. Ile mwanzoni nakumbuka mwanzoni tuliongeaga naye alikuwa ana shida ya ubishi ubishi, lakini naona kama atakuwa labda ndo hivyo ameshakujua, ameiacha, amejifunza pia, amerekebishika.
Ndio kwenye maisha kujifunza. Yaani unajua vitu maana nasemaga mnapomnipa dada, mnipe dada ambaye anaelekezeka. Basi, ambaye yupo tayari kusikiliza, kujifunza. Sio kuna mwingine hata asikii, hata hataki. Yaani huyo hapa hata ukae naye vipi hauwezi.
Hauwezi, exactly.
Yaani ni dada mzuri kwa kweli.
Sawa madam, basi tunashukuru sana kwa feedback hizi. Tutaongea naye, Nadhani tuendelee tu kumhamasisha ili aendelee kufanya vizuri zaidi, yani ili asijisahau pengine.
Haya.
Tunajua miezi 6 pia ni mingi, anavyoanza kwenda huko wa saba wa nane unakuta anachoka, lakini tukiongea naye kama vile inamkumbusha umuhimu wa kuendelea kufanya vizuri zaidi kwenye majukumu yake.
Okay, sawa.
Sawa madam.
Haya, na sisi ikifika miezi 8 sijui 9 tutanani dada mwingine kwa sababu dada naye ataenda. Kwa hiyo tutanani, tutatoa oda ya dada mwingine.
Sawa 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 madam.
Yaani mimi wadada nao nataka ni wasikivu. Mkiniletea unaowaona huko jamani. Nachoka.
Wapo wadada wasikivu, si ndio kama hivyo madam, tunakupa. Ukikupa pesa msikivu unabadilishiwa.
Mimi ndo kikosile kabisa. Yaani hapana, kwanza wewe Mkristo. Hivyo vichwa vinavyoviona huko.
Ndio maana ndio maana
Haya, ikifika miezi 6 si nitapata anakaribia kuondoka, natamani wapishane, angalau akaendae na mwingine mwezi, si ndio? Nikifika
Miezi 9 tutafanya booking ili umpate kwenye mwezi wa 11.
Ili unitafutie mzuri, anapokuwa dada mwezi aje akae naye dada mwezi.
Sawa, hamna shida, tutawasiliana, nitakuremind, lakini pia na wewe ikifika hiyo mwezi wa 9 basi utapiga tu simu kuweza kutoa.
Haya, ndio.
Sawa madam, asante, Nikutakie majukumu mema madam.
Haya, sawa. Haya, asante.
Haya, bye.
Haya, asante.
Halo, habari?
Salama, habari?
Salama, unaendeleaje?
Endelea vizuri, sijui nyie.
Tupo salama. Hongera bana, nusu ya safari ishafika, miezi 6.
Kumbe.
Hongera sana.
Asante.
Unaendeleaje lakini na kazi na majukumu yako?
Namshukuru Mungu.
Kuna changamoto yoyote?
Hapana.
Hamna.
Changamoto hamna. Zinaweza zikawepo lakini ni za kawaida ambazo tunazitatua wenyewe.
Okay, nimeongea na madamu wako bana, anafurahia huduma. Kwa hiyo nataka nikupe sasa feedback zako ili na wewe ujue unaendelea kumaintain wapi, unaboresha wapi. Ya, kwenye malezi amekupa 10 over 10. Yaani amesema kwa watoto hapo kwa kweli unafanya vizuri sana. Kwa hiyo nadhani hapo ni pa kuendelea kushikilia hapo hapo. Uendelee kuongeza thamani, uendelee kufanya vizuri zaidi. Kwenye usafi amekupa 8 ya 10. Na penyewe hapa amesema sio kwamba kuna vitu ambavyo huwezi kuvifanya, lakini ni zile sasa kwa sababu umesha priority siku zote ni watoto. Kwa hiyo kwa watoto unafanya vizuri zaidi, sometimes unakuta majukumu mengine yanakuwa yanachelewa au unashindwa kuyafanya kwa wakati. Ya, lakini na penyewe hapo amekupa 8. Maana yake sasa labda uangalie ratiba yako namna ya kuipangilia vizuri ili yote upate 10 over 10. Lakini so far hana complaints hivyo hata kwenye usafi pia. Kwenye mapishi pia 8 ya 10, sababu ni hizo hizo. Amesema umeshajua vyakula wanavyovipenda na unapika kulingana na wanachohitaji. Kwa hiyo ndio hivyo tu, hujafika 10 lakini uko pazuri. Kwa hiyo ni wewe kuendelea kujiboresha, kujifunza vitu vipya, kujua zaidi wanachokipenda, kuwa mbunifu kwenye masuala ya mapishi, si unajua? Kwenye nidhamu hapo ni 10 over 10 kabisa. Unasema unamsikiliza, hamna shida, yani akikupa maelekezo unayafanya, kwa hiyo hana shida kabisa na nidhamu yako.
Sawa.
Ya, kwa hiyo hiyo ndio feedback yako. So far nadhani ni nzuri sana. Kwa hiyo tunakupongeza na tunakuhamasisha kuendelea kufanya vizuri zaidi kwa kipindi ambacho umekibakiza. Lakini kwa hii nusu ya mwaka kwa kweli unamimpress mwajiri wako, lakini sisi pia we are impressed na hiyo performance yako. Na kiufupi, yani hao ndo wadada ambao sisi tunataka kufanya nao kazi kwenye mradi wetu. Yani hapa na hata nikipiga simu sina stress. Kwa hiyo tunakupongeza sana na tunaendelea kukuambia tu kwamba uzidi kuongeza thamani. Yaani hata kama ukitoka hapo kwenye huo mkataba, kwa sababu madam amesema utaondoka, lakini bado wewe ongeza thamani, kwa sababu huwezi jua kesho na kesho kutwa utaenda kufanya kazi wapi. Hapo unapofanya kazi sasa hivi unajifunza vitu vingi ambavyo vitakusaidia huko kwingine. Kwa hiyo Mungu akusaidie kwenye mipango yako ufanikiwe, lakini pia uhakikishe mwajiri wako anafurahia huduma. Yaani hiyo tu, ukimfanya mwajiri wako akafurahi, na wewe Mungu anakubariki kwenye different ways.
Amina. Ah, nashukuru.
Haya, sawa, asante. Kukiwa kuna issue yoyote basi utatupigia, lakini sisi tutaendelea kuwa tunafanya follow up zetu za kila mwezi.
Sawa.
Unapopata chance endelea kupitia kwenye peji zetu, angalia kule, utajifunza. Kuna vitu vizuri, kuna mafundisho mbalimbali, kuna visa tofauti tofauti ambavyo vinatokea. Hivyo vyote vitakusaidia wewe kujifunza vitu.
Sawa.
Haya, sawa, asante.
Asante.
Haya, asante, uwe na siku njema na majukumu mema.
Asante sana.
Haya, asante.